Ya kwanza katika hospitali, katika afya, amejenga kituo cha damu, amejenga wodi ya watoto, amejenga ICU na ICU na vifaa vyake. Takriban ametununulia x-ray ina thamani ya shilingi milioni 65. Na hata jana tulikuwa naye, nadhani leo naye Mneki mwenyewe ataeleza, ametoa ofa ya kusaidia kutengeneza mitambo ya gesi katika hospitali yetu. Lakini kwa upande wa maeneo mengine amesaidia wananchi wengi sana kujikwamua kiuchumi. Kiukweli mimi huwa nasema ni bila ASAS unaweza usiishi vizuri Iringa na usifanye kazi zako vizuri katika maendeleo. Anatusaidia sana kwenye shughuli za maendeleo. Hapa Igingilanyi ukienda mbele tu kijiji kinaitwa Kisinga, wametujengea wodi kubwa ambayo ni ya wanaume na kina mama ambayo ina function vizuri kabisa na inatusaidia sana kipindi hiki cha COVID, ndio ilikuwa resource center yetu. Lakini katika COVID pia walisambaza vifaa vingi sana vya kujikinga na COVID. Ndoo kila maeneo unayoenda mjini tuliweza kuhakikisha kwamba ameingia full fledged. Kwenye upande wa maziwa ataeleza yeye mwenyewe, lakini mimi nitaka nirudi kwenye upande wa chama. Mimi ni mwana CCM. Ameweza kuturekebishia jengo la Chama cha Mapinduzi, nadhani saizi ni zuri kuliko majengo yote ya mikoa ya CCM. Hiyo pekee, lakini ameweza kutujengea kiwanda Ihemi, kiwanda kipya kabisa cha ushonaji ambacho ukisikia Ihemi tunatamba kutengeneza barakoa, ukisikia Ihemi tunatamba kutengeneza uniform, ukisikia Ihemi tunataka kutengeneza bendera. Huyu bwana mkubwa huyu na kampuni hii ya ASAS imetusaidia kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi kipekee kwa kweli ni mfano mzuri wa corporate social responsibility Tanzania. Kumbuka Mheshimiwa Waziri, mimi nimetoka kwenye private sector, kwa hiyo najua watu wanavyotoa. Huyu sio kwamba anatoa, huyu ni part and parcel ya wananchi. Ile component anayoitoa ni kubwa kuliko the percentage ambayo sisi tuna allocate kwa ajili ya corporate social responsibility. Lakini ni ana mashamba ambayo atatueleza hapo baadaye, na hapo ameajiri watu, kwa hiyo inatusaidia sana sisi kwa upande wa kupunguza changamoto ya ajira katika maeneo yote yaliyoko hapa. Kwa hiyo huwa nasemaga watu wananiona na kebei, lakini nasema jamani, Iringa bila ASAS hatuwezi kusurvive. Kwa lazima tuendelee kumwenzi na mimi naendelea kumpigania kuhakikisha kwamba ana improve. The more he improve in business, the better we become. Ingawaje tuna changamoto ndogo kidogo ya watu maziwa. Asilimia kubwa ya maziwa wanao supply kiwandani kwake yanatoka Rungwe, sio kwa sababu mimi natoka Rungwe. Yanatoka Rungwe na mengine yanatoka Njombe. Watu wa Iringa bado ile hamu na push ya kutengeneza na kufuga mifugo kwa ajili ya maziwa bado ni ndogo. Kwa tuna hiyo changamoto ambayo tunahitaji kuendelea kuhamasishana kwamba Iringa nayo itumie fursa, kwa sababu utaenda baadaye kutembelea kiwanda utakueleza mtambo mkubwa aliofunga mpya wa kisasa Afrika Mashariki hakuna, na quality ya maziwa yake wanayotoa. Kwa hiyo tuna challenge ya wakulima wetu sasa, wafugaji, kuona kwamba hii ni fursa, lakini bado sisi tuna ng'ombe wengi bado ni wa kienyeji, na wale wakina Shenare hawataki bado kuhama kuja kwenye mfumo mpya. Kwa kifupi niseme ASAS is an iconic company in Tanzania, na nadhani mimi nina makampuni mengi nayajua, kwa ninaweza kudeclare kabisa kwamba they are one of the best katika corporate social responsibility. Lakini naungwana na vitu vingine kutusaidia. Huyu jamaa unayemuona mbele yako hapo ndo anayetusaidia timu ya Lipuli kuisimamia na kuhakikisha naenda vizuri. Kwa hiyo mimi nilitaka nitoe brief hiyo, lakini niwakaribishe sana Iringa. Tuko na timu ya wakurugenzi, kaimu mkurugenzi Mwanafusi.
Wageni wote tuseme itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Faisal, mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya ASAS. Mkuu wa wilaya alipoanza kusema wengine wakadhania mimi ndo Salim, mimi sio Salim.
Sio
Mimi ndugu yake. Kwa hiyo alivyosema wengine wakafikiria labda ndo mimi, ili niliweke.
Sawa. Kwa kuongezea tu labda kwa sababu umeanza na nini tunaposaidia jamii kwenye hospitali tu na mpango wa kuchimba kisima kabisa. Kwa kuna borehole pale, maana nimekuja kuulizia wana matumizi makubwa ya maji ambayo not less than 10 to 11 million per month wanalipa kwenye maji. Kwa hiyo nikasema hebu tujaribu kujipanga angalau tuwe tuna kisima, nadhani wakati wote mimi nikiwa tayari tutarekebisha.
Asante.
Mheshimiwa, hapa ndio umefika Asas Dairies Farm Limited. Ni katika moja ya mashamba ya kampuni ya Asas. Nitampa mtu wangu atasoma historia kidogo ya mashamba yangu ili upate taarifa kamili ya lakini tuko katika modern farm sasa hivi, tumeanza tunabomoa, tuko kwenye construction, lakini kilicho tuacha tuchelee kidogo hii swala la corona, kwa sababu wanaosimamia hapa ni wajenzi kutoka South Africa. Baada ya kutokea swala kama hili, wao walirudi kwao, wamekuwa lockdown, wameshindwa kuja. Lakini at least nilikwisha anza, nadhani tulichokifanya tutakiona na tutazungukia mifugo tutaona. Lakini nichukulie kusema kwamba swala la mapungufu ya watu wa Iringa kufuga, nadhani link hili silionee haya, link kati ya wasimamizi wa mifugo na wananchi ambayo wafugaji, mtanisamehe, ni ndogo. Hili likiwa link kubwa kati ya wafugaji, iwe mfugaji mdogo iwe mfugaji mkubwa, kama ile link iko nzuri na viongozi wanaosimamia sekta hii, sidhani kama tutashindwa. Nasema hivi kwa sababu sisi ni wafugaji katika maeneo ambayo ni kame. Ukija haraka haraka mtu anaweza akasema hapa si sehemu ya kufuga. Mimi niliwahi kuuliza swali, mbona Jangwani Arabuni wamefuga na wakafanikiwa, na sisi tutafanikiwa? Kwa maana kwamba ushirikiano kati ya wataalamu na wenye kusimamia sekta hiyo na yule ambaye ameamua kujitolea katika uwekezaji wa hiyo, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo ningeomba wanaosimamia sekta hiyo wawe jirani na sisi, iwe mfugaji mkubwa au mdogo, kwa sababu wengine wanasema wewe kwa sababu umekuwa advanced sana tutakuja kwako kufanya nini, lakini wakumbuke hawatendei haki wale wadogo, kwa maana pengine kuwa advanced kwangu mimi, ile technology watawapelekea wale wadogo ambayo wanatakiwa wawe nao. Lakini anasema mheshimiwa, link kati ya sisi na hawa wanaosimamia sekta hii ni ndogo sana. Bwana mifugo wa kata hii simjui, sijui kama amewahi kufika. Sasa ukiona eneo kama hili halafu utembelewi na watu wenye sekta hiyo, kwa wengine inawakatisha tamaa, lakini mimi hainikatishi tamaa kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. Yaani nasema mwekezaji, lakini uwekezaji kwangu kwa sababu ndio kwetu tumezaliwa. Kwa hiyo mimi sikatishwi tamaa kwa hilo, lakini nazungumzia na kwa wengine, tuwe tuna ushirikiano na mawasiliano ya jirani na wenye sekta hii ya mifugo even na kilimo. Nadhani tutafanikiwa, na nilishawahi sema unapokuwa na uwaridi na wewe unanukia. Nilitamani hata hao waliokuwa wamenizunguka nao waanze kufuga, na nilishatoa proposal hii. Kama ni madume walionizunguka wanataka madume bora, mimi nayo nitawapa bure, na hayo maziwa watakayozalisha bado nitanunua mimi. Kwa hiyo naona hii kitu bado imekuwa ngumu, lakini mimi nia yangu na nina imani kwamba tukishirikiana kwa njia hiyo tutafanikiwa. Na hata kwa wilayani nadhani tulitoa madume kama 13 kwa ajili ya kusaidia kukuza. Nilipenda hii hali iendelee kuwepo, na bado niko tayari kama yale mabuni inbreeding labda nichoka, wanataka kuja kuchukua kwangu, mimi muda wote mikono yangu iko wazi. Na karibu sana tena, pole na safari. Ningemwomba mtu wangu atusomee mara moja historia za
mashamba ya ASAS, na pia ni mtaalamu wa swala zima la ubora wa maziwa na usindikaji wa chakula cha mifugo.
Hii taarifa ya Asas Dairy Farm Limited kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki Mbunge. Nitaanza na historia fupi ya shamba ambapo Asas Dairy Farm Limited ilianzishwa mwaka wa 90. Kwa kuanzia ilianza na shamba la Mgongo Dairy Farm. Ilianza kulitumia kwa kufuga ng'ombe wa maziwa, kondoo na mbuzi wa kienyeji. Kampuni ya Asas Dairy Farm Limited kwa sasa inamiliki mashamba makuu sita. Kati ya mashamba sita, mashamba matatu ya mifugo yana aina mifugo mbalimbali ikiwemo ng'ombe wa maziwa, mbuzi, kondoo, nyati maji, ngamia pamoja na farasi. Mashamba makuu matatu yaliyosalia ambayo ni Matembo, Nyang'oro na Msisina bado tunaendelea na uwekezaji.
Hebu nisaidie hapo kwenye nyati maji, sijui na nyati nini.
Kuna aina ya mifugo iliyo katika mashamba ya Asas ni ng'ombe wa maziwa,
Hapo kwenye nyati hapo.
Nyati maji ni nyati Water buffalo.
Nyati maji maanake ni nyati water buffalo.
water buffalo hawa
Mnakamua.
Yes, lakini bado imechukua mabuki.
ndio. Katika mashamba matatu yaliyosalia ambayo ni Matembo, Nyang'oro na Msisina tunaendelea na uwekezaji. Katika shamba la Matembo tunatarajia kuanzisha shamba la kisasa kwa Kiingereza ultra modern lenye uwezo wa kuwa na ng'ombe wanaokamuliwa 1000. Kwa sasa shamba la Matembo linatumika katika kuandaa malisho ambao tunazalisha mahindi kwa ajili ya silage na pia mahindi kwa ajili ya kuvuna yakiwa yamekauka kwa ajili ya kusaga kwa ajili ya kuongeza kwenye chakula cha ziada cha ng'ombe. Na pia tunalima nyasi aina ya Rhodes kwa ajili ya hay ambazo tuna ekari 200 kwa ajili ya ambayo tunapanda nyasi kwa ajili ya Rhodes. Michoro na ambayo ni architectural design ya shamba la Matembo tayari imeshakamilika na tunatarajia kuanza ujenzi wakati wowote. Na kama alivyosema mkurugenzi, swala zima la COVID-19 liliturudisha nyuma kwa sababu consultants wetu ni kutoka South Africa. Kwa hiyo tumesimama kidogo, tunasubiri wakishapata kibali watarudi, tutaendelea na ujenzi. Shamba la Msisina ni maalum kwa ajili ya kuzalisha chakula cha mifugo ambacho tunazalisha nyasi pamoja na mahindi kwa ajili ya kuongezea kwenye lishe yetu. Lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji wa maziwa ili kuweza kulisha kiwanda chetu cha Asas Dairies kwa maziwa mengi na pia yakiwa maziwa ambayo ni salama. Katika mashamba yote sita, wataalamu wa udongo ambao ni agronomists kutoka kituo cha utafiti cha Uyole wamefanya soil analysis ili kufahamu viinilishe vinavyopungua katika udongo mashambani mwetu. Lengo kubwa linatusaidia ni aina gani ya mbolea tuweze kuongezea ili kuweza kuongezea virutubisho kwenye majani ambayo tunapanda pamoja na mahindi ambayo tunazalisha. Wastani wa mvua kwa mwaka katika maeneo ukanda wetu huu, kama alivyosema mkurugenzi, ni ukanda ambao kidogo ni kuna ukame. Kwa mfano miaka iliyopita tulikuwa tunapata mvua milimita 500 mpaka 700, lakini katika msimu unaoishia kwa mfano kuanzia Novemba mpaka Machi tulipokea mvua kubwa sana ambayo kutokea kama milimita 1200. Mashamba ni kama ifuatavyo, nikiyataja kuna ukubwa wa maeneo. Tukianza na shamba la Mgongo ambao ndio kongwe kabisa, hili shamba lina ekari 800 ambayo tuna shamba kuu ambao ndio kuna mifugo na pia kuna shamba dogo ambalo tunapanda malisho. Kwa jumla yote hayo ni ekari 800. Alafu tuna shamba la Gingilani ambalo ndio tupo sasa ambalo lina ekari 1075 ambao pia tuna shamba kuu ambalo ndio tulipo hapa na mashamba mengine madogo ya pembeni ambayo yote pamoja yanatengeneza hizi ekari 1075. Kuna shamba la Nduli ambalo liko karibia na shamba la Mgongo ukielekea mjini. Alafu pia kuna ambalo lina ekari 600, kuna shamba la Matembo ambalo ni tuna develop lina ekari 2100, kuna shamba la Nyang'oro ekari 780 na shamba la Msisina ekari 503. Na ili kazi zifanyike lazima kuwe na wafanyakazi. Shamba letu limeweza kuajiri wafanyakazi karibia 119 ambao katika idadi hii kuna ambao wana ajira za kudumu na pia kuna vibarua ambao wanakuwepo kulingana na msimu uliokuwepo na kazi. Kwa mfano wakati wa kuvuna lazima tuhitaji nguvu kubwa, lakini baadaye tunapokuwa na mashine zaidi tunaweza tukaliangalia hilo kwa namna nyingine. Lakini pia kuna ongezeko la wafanyakazi lilikuwa linaongezeka kila wakati kutokana pia na uwekezaji unaofanyika. Tunahitaji timu mpya kuweza kuchangia katika uwekezaji unavyoongezeka. Aina ya ng'ombe ambayo tuko nao katika mashamba yetu, tuna breed, tuna mbari aina ya Ayrshire, tuna Red Danish ambayo ndio tunatumia kama mbegu kuu ambayo ndio dume, na pia tuna Shimento ambao ni wachache. Na pia kwa ujumla shamba letu lina ng'ombe 919 ukijumlisha mashamba yote matatu ambayo yanakuwa na mifugo. Tuna ngamia 59 ambao wanapatikana kwenye shamba hili mtawaona. Tuna nyati maji 41 ambao tunapata kwenye shamba hili pekee mtawaona. Tuna mbuzi wa maziwa 63 ambao tunao kwenye shamba hili mtaona.
Kwenye mbuzi wa kienyeji, mashamba mengine yote tunao mbuzi wa kienyeji, lakini kwa ujumla wake tuna mbuzi 305. Kondoo tuna kondoo 312 wanapatikana katika mashamba yote kwa ujumla, lakini farasi ambao wanapatikana kwenye shamba hili ambao mtaona baadaye tuna farasi 37. Mafanikio ya Asas Dairy Farm Limited. Idadi ya ng'ombe imekuwa ikiongezeka kila mwaka mpaka sasa tumefikia kuwa na uwezo wa kuwa na ng'ombe 919 katika mashamba matatu. Kuongeza wanyama wengine wanaofugwa kama vile ngamia, nyati, mbuzi na mbuzi wa maziwa pamoja na farasi. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza idadi kulingana na mahitaji ambayo tuko nayo. Kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa kutoka lita 1600 hadi lita 4000 kwa siku katika mashamba yetu yote mawili ambayo tunakuwa na ng'ombe wa maziwa. Kuongezeka kwa uzalishaji wa malisho kutoka bales tunatengeneza bales za zamani tulikuwa tunatengeneza bales za box ambazo zinakuwa na kilo 18 mpaka 20. Kwa hiyo sasa tunatengeneza bales za round mtaziona, ambazo equivalent ni kama bales 20 kwa 25 kwa hizi za box, kwa sababu ni kubwa, zina kilo 250. Kwa maana yake ni kwamba kwa mwaka huu tumeongeza bales kutoka 18,000 hadi 25,000. Kwa hiyo tumeongeza uzalishaji sana ili kukidhi mahitaji ya mifugo yetu. Na pia upandishaji wa ng'ombe kwa kutumia njia ya uhamishaji ambao tunaifanya, ambao mafanikio yake ni kwa 80%. Yaani ukipandisha ng'ombe 100, ng'ombe 80 wanashika mimba, ambao ni conception rate kwa Kiingereza ni 80%. Na mashamba mengine mawili, tuseme shamba moja la Mgongo wanatumia.